من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. إخوة الإيمان, leo moja kwa moja ni siku ya Jumatatu ya tarehe 27. Tayari rasmi tushaingia katika mji wa Kenya, Mombasa. Tupo sehemu inaitwa Majengo Mferejini, opposite na Maalim Kef. Utakapofika Mombasa Majengo Mferejini, utatupigia simu kwa namba ambazo inshallah baada ya hii nitakuonesha namba hizi. Lakini pia opposite na Maalim Kef uliza, alafu utapiga moja kati ya namba tatu hizo. Shabaha kubwa tulokuja nayo tayari inajulikana. Tumekuja rasmi kuzidi kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya jana ambayo ndo tuliingia katika mji huu tayari tulishaifanya hiyo kazi. Tumesimama katika hall la kina mama, tumezungumza na kina mama na klipu hizo zitarushwa, lakini pia tukatakdimishwa kuzungumza na kina baba. Lakini sambamba na hivyo pia mauidha hayo yatafikishwa mbele yenu biidhnillahil karim. Na sasa tunaendelea na masala mazima ya tiba za kimashetani, kwa sababu jamii nyingi ya watu wa Mombasa wanasumbuliwa na matatizo haya ya aini na hasad pamoja na sihiri, haya ni uchawi pamoja na majini. Dalili za majini ni nyingi, nahitaji chache: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, lakini pia moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, lakini pia ganzi pamoja na moto na maumivu makali mikononi na miguuni au mwili mzima. Lakini pia dalili ya tano, kina mama kupata maumivu ya hedhi na kupata damu nyingi ya uchache, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, lakini kuharibika mimba mara kwa mara bila sababu au kutokushika mimba, kuchukiwa na watu bila sababu ya msingi, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, unakutana na nyoka, ndoto za nyoka na ndoto mbaya za kula vitu kama nyama, ndoto za kukimbizwa, ndoto za uadui, ndoto za kimapenzi, kuota unaingiliwa njia ya kawaida au kinyume cha maumbile au unaingilia wewe. Na ukiwa katika ndoto, katika dream, unaenjoy kuliko ukiwa mubashara live. Hizi zote ni taathira za majini ambao wanawachuoni wamewagawa katika mapoti mengi sana. Kuna baadhi ya majini wanajihusisha na tabia hizi na actually wanasumbua sana, kwa sababu huwezi kuenjoy, ndoa zinakatika sababu ya madudu kama haya, watu wanakosa hela, maisha yanakuwa magumu sababu ya vidudu vidudu kama hivi.
Anapopatikana mmoja anaweza kupata njia ya kuwakemea, basi ni vizuri asimame pozisheni yake hiyo ili arehemewe na Mwenyezi Mungu, asisubiri kuhimizwa. Rahimallahu mraa arafa makanahu waqafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua pozisheni yake ni wapi, akasimama bila ya kuhimizwa. Pozisheni ya mimi binafsi pamoja na kikosi changu, sisubiri kuhimizwa kwa sababu naona enda na istitaa, hiyo power ya kufanya hivyo iko, hiyo power ya kufanya vitu kama hivi iko, na lazima tutakiane kheri. Miji ni mingi ambayo tumeenda tushaenda, lakini kheri imekuja safari hii Mombasa. Hii ni kheri. Sababu watu wataepukana na vifungo vya maibilisi, vifungo vya mashetani. Mji huu unaongoza sana watoto kwa vifafa, sukari za kupandikiza zinazotokamana na mashetani ziko, vifafa vya kupandikiza, HIV za kupandikiza, homa za kupandikiza, pressure za kupandikizwa na maibilisi. Utamkuta mtu sukari yake iko high pale ambapo ni hatari, au iko low, lakini mtu yuko normal. Lakini ikiwa normal yuko taabani, haiendani sawa na gauge, mpaka mtu anatembea na kipimo, haielewi sukari yake. Sometime wakuta ni mtoto mdogo, auladu saghir, watoto wadogo, mtoto mdogo na diabetes wapi na wapi bwana. Mara nyingine maibilisi, mapepo haya. Wenzetu wamechukua khatam na hatua. Upande wa pili wa Kristo wanakemea watoto wadogo kwa sababu innamal a'malu binniyat, kutokamana na nia zao. Mara nyingine Mwenyezi Mungu nuwallihi man tawalla, anafungulia, na wenyewe wanajua hasa kuna huduma. Ukipita katika nyumba zao za ibada utaona muda wa huduma, ratiba za ibada, muda fulani maombezi, muda fulani, na wanajaa kweli kweli. Hakuna watu wanaojaza majority ya watu kama hao watu wa upande wa kushoto, kwa sababu wao washaamini taratibu za walawa wao, waola wao. Makasisi wao wamewaamini kwamba kinishika fadha kichwa nitakuwa sawa, wala hawahitaji hata hoja. Atakachosema ni sami'tu wa ati'tu, nshasikia nshati, la jidala wala niqash. Sasa unakuta kwa kiasi kikubwa umejazana. Sasa na sisi ni vizuri pia katika jambo hili la haki, jambo la kusomewa Qur'ani bwana, jambo la kuombewa Mungu bwana bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tamassak, ightanim. So siongee sana, tuko Mombasa inshallah. Kama nilivyokwisha kusema awali, tupo Majengo Mferejini, opposite na Maalim Kef. Ukifika area hizo, naomba utupigie simu namba nitakazokupa. Huduma ambazo zinapatikana, yale maradhi yanayomuuma binadamu yote takriban, huduma hii inapatikana inshallah. Hijama shar'i au shaharia, lakini pia na al-adwiya, minhum amradh batniya, minhum dhufu aljinsia walirrijal, mashakir albawasir, qalbun maridh wama ashbaha dhalik. Maradhi mengi sana, ikiwemo maradhi haya mioyo, matatizo ya moyo, amradhu sukarun, diabetes, lakini pia kujisikia sikia mambo ya visunzi na homa, lakini hasatan na maibilisi. Njoo uoshwe hasad na ain, njoo upandishwe kutoka daraja la chini la uchamungu uende hai, kwa sababu miongoni mwa shabaha ya tiba ya ruqya ni mtu kutoka daraja la chini la takwa kuwa daraja la juu, kwa sababu utapewa shurut, lazima upewe masharti ambayo taqarruban ila Allah, yanakufanyia tadharrua yanakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wa huma adhkaru as-sabaha wal masaa, na wewe ni kuelekezwa namna ya adhkar za asubuhi na jioni, walwikayatu shar'i, na mambo ya kustaghith kwa Mwenyezi Mungu, baadhi ya dua ambazo ni masnunan wa mashruan wa qiraat alqur'ani ndani yake. Insha Allah ukitoka hapo utakuwa mwana wa suna mzuri zaidi, mutaabidi wa sawa sawa, utakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Huwezi ukaja kwenye ruqya alafu ukaendelea kuwa tariku sala, kwa sababu ukija utapata knowledge, utapata maarifa, utapata elimu, sababu za kuingiwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo kina mama, kuna baadhi ya mabinti wameshindwa kuswali, wameshindwa kwenda skuli kwa sababu wameingiwa na vizuka hivi. Chanzo chake alikuwa mtoto hajui kuchukua udhu, hajui kutenda ibada. Njoo tumuelimishe, tumtibie, atakaa sawa, ataendelea kupenda na kukubali masomo yake. Namba zetu, namba ya mwanzo hii hapa, namba ya kwanza ni hii hapa, ambayo namba hii sorry ni 0111, yani 0111 93 79 69. Namba ya pili pia, namba ya pili ni 0 757 67 93 70. Namba ya mwisho ni namba ya Tanzania, utakapohitaji kupiga utapiga kwa WhatsApp, nayo ni +255 784 12 2 129. Itakuwa nambari hii ya mwisho itakuwa +255 784 12 28 58, ambayo itakuwa ni +255 784 12 28 58. Inshallah tupo ndo tushaingia rasmi. Karibuni sana mjoini na sisi katika tiba mbalimbali. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie na kupata ratiba pia za durusi mbalimbali. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.